Nichukue fursa hii kuupongeza uongozi wa shule kwa kazi nzuri wanaoendelea kufanya katika kulea watoto wetu ambao wanawalea kwa maadili kwanza ya kijeshi, wanawalea kwa maadili ya Kitanzania na ya Kiafrika. Hilo ni jambo jema, nawapongeza sana. Na naomba uongozi wa shule, walimu huko mliko wote kwa pamoja, ongezeni juhudi katika kuwalea watoto hawa. Kwangu mimi nimeona mmenijengea heshima kubwa sana kuona vijana wenye tabia njema. Nasema hivyo kwa sababu sisi jeshini tunajua mtu akicheza paredi, huyo ndio mwenye nidhamu kuliko wengine wote. Paredi inajenga nidhamu. Lakini naomba pia nitumie muda huu au nafasi hii kuupongeza tena uongozi huu wa shule kwa hiyo hiyo taarifa ambayo wamenipa kwamba wameweza kupewa zawadi mbalimbali kulingana na matokeo yao ambayo yanajitokeza. Mkuu wa shule hapa amesema kuanzia 2019 walikuwa na wani 50 na kitu, lakini zimekuwa zikipanda mpaka hivi tunavyozungumza mwaka huu kwa kidato cha sita wameweza kupata wani 100. Nadhani ipo haja hata kwa olevo tuhakikishe kwamba huko tuliko sasa hivi tunaondoka, kama maazimio yenu ambayo mmeyaweka kwamba mnataka kufuta division kadhaa ambazo hamzihitaji, iwe historia tu kwamba hapa kulikuwaga na watu wanapata division hizo. Kwa hiyo kwa juhudi zenu hizo nawapongeza sana. 2019 na 2020 mliweza kupata vyeti pamoja na tuzo kutoka kwa uongozi wa mkoa, lakini vile vile kutoka TAMISEMI. Kwa hiyo ni juhudi nzuri sana. Lakini vile vile kutoka kwa mkuu wa majeshi, anafurahishwa sana na mwenendo wa shule ya Ruhuwiko, na ndio maana akanituma kuja kuongea na walimu, na nimeongea nao ingawa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ombi lake nina uhakika litasikilizwa kwa 100%.